Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wanasema kwamba mabadiliko yaliyofanyiwa mswada wa fedha mwaka 2024 hauna mabadiliko yoyote na kwamba bado utawaumiza Wakenya. Wanawashinikiza Wakenya kwamba wapinge mswada wenyewe jinsi ilivyo. Mojawapo ya swala ambalo wanapinga ni ikiwemo fedha inayotozwa kwa simiti na matozo ya mafuta ya gari. Shirika la wafanyakazi wa kibinafsi KEPSA pia wamejitokeza kwa jumla na kushinikiza serikali kuwekeza zaidi katika utengenezaji na bidhaa na pia vilevile uzalishaji. KEPSA inahofia kwamba iwapo maamuzi mabaya yataafikiwa na bunge, basi huenda ikahatarisha nia ya wawekezaji kuwekeza humu nchini, hatua ambayo huenda ikaathiri soko ya uzalishaji humu nchini.
Of Finance, John Gachora, who is the CEO of NCBA. And again, you saw that some of the proposals that the banking community.
But yes, it's definitely happening.
Okay, thank you.
Pengine kwa muhtasari tu Kiswahili.
All the equipments that are very, very modern. And our demand totally in Kenya is about 800,000 to 900,000 tons for
Capital gains tax from 5% to 15%. And when you dispose land or property, and that the land and housing sector is saying has become is too high, and people will start holding back because if you have a small an amount of a small